Aisee bwana, tunarejea tena hapa hapa kila siku katika chaneli yenu pendwa ya Bigambo TV. Na leo bwana, mimi nimekuletea historia inayohusu maisha ya Mahatma Gandhi. Naamini kwamba jina hili bwana sio geni katika masikio yako. Unapomzungumzia Mahatma Gandhi, basi unazungumzia watu ambao au viongozi waliowahi kufanya mambo makubwa sana hapo ulimwenguni, lakini wanaendelea kukumbukwa. Mimi ni Musa Bigambo ambaye leo ninakuletea historia ya Mahatma Gandhi, tujue alizaliwa wapi, lakini pia hata katika harakati zake za kisiasa, lakini baadaye tutazungumzia kifo chake. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki uweze kumfahamu Mahatma Gandhi. Majina yake kamili anaitwa ni Mohandas Karamchand Gandhi, lakini alifahamika kama Mahatma Gandhi. Alizaliwa huko India mnamo mwaka 1869, lakini alijiunga na harakati za kisiasa pamoja na kijamii, kwani siasa kwake ilikuwa kama kucheza katika uwanja wa nyumbani, kwani hata baba yake pamoja na babu yake walikuwa ni wanaharakati wa siasa huko India na walifahamika sana. Mahatma Gandhi mwaka 1920 alikuwa kiongozi wa chama cha Wahindi kilichoitwa Indian National Congress ambacho kilikuwa kikipigania uhuru wa India kutoka kwa koloni la Waingereza. Mahatma Gandhi bwana alijizolea umaarufu ndani na nje ya India, kwani falsafa yake ya passive resistance ambayo ilihusisha upinzani pasipo kutumia silaha, yani non-violence, na ukaidi kama vile kukataa kulipa kodi kwa serikali ya kikoloni, lakini pia kukataa kununua bidhaa za wakoloni na kadhalika. Licha ya misukosuko aliyoipata Mahatma Gandhi hakurudi nyuma. Hatimaye mwaka 1947 India ilipata uhuru. Baadhi ya watu walimuona ni mtu mwenye msimamo ya ajabu na isiyofaa, kitu ambacho kilimpelekea umauti hapo baadaye. Tarehe 30 Januari mwaka 1948, Mahatma Gandhi aliuawa na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu huku akielekea kufanya ibada. Na hapo ndipo mauti ulimkuta Mahatma Gandhi. Kiongozi huyu bwana anaendelea kukumbukwa sana katika taifa la India, lakini pia katika mataifa mengi sana kutokana na jitihada zake za kupigania uhuru, lakini pia falsafa zake ambazo waandishi wengi wanaendelea kuzitumia hadi leo. Anajulikana kama mpigania haki, lakini pia anajulikana kama mfia nchi yake ambapo ilikuwa ni India huko, na si mwingine bali ni Mahatma Gandhi. Mimi ni Musa Bigambo na leo nimekuletea historia fupi usiyoifahamu kumuhusu Mahatma Gandhi. Endelea kukaa nasi katika chaneli yetu pendwa ya Musa Bigambo TV, lakini unapotembelea chaneli yetu bwana, usisahau kuview, subscribe pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa.